Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji. Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya unaoongozwa naye kinara Raila Odinga wa chama cha ODM pamoja na mwenyekiti ambaye ni kiongozi wa chama cha Jubilee ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta umeweza kupata ushindi mnono baada ya mahakama ya vyama hapa nchini inayofahamika kama Political Parties Dispute Tribunal kuweza kuidhinisha mkutano wa chama cha Jubilee ulioweza kuongozwa naye rais mstaafu Uhuru Kenyatta mnamo tarehe 22 Mei mwaka 2023, ambapo bwana rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuwatimua baadhi ya wabunge ambao ni wanachama wa chama cha Jubilee kutoka chamani. Katika hukumu yake, jaji wa mahakama hiyo ya vyama hapa nchini Desma Nungo aliweza kuelezea kwamba hatua yoyote ya chama ama mabadiliko yoyote yatakayofanywa kutoka kwa chama cha Jubilee, haswa kutoka kwa wale wabunge ambao wanaegemea upande wake Rais William Samoei Ruto ambao wanaongozwa naye Kanini Kega pamoja naye Sabina Chege, ama mabadiliko yoyote watakayofanya ni haramu, kwa sababu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikwisha amua kuwatimua kutoka kwa chama. Jaji Desma Nungo alikuwa anarejelea hatua ya muungano unaoegemea upande wake Rais William Samoei Ruto unaoongozwa naye Kanini Kega pamoja naye Sabina Chege walioandika barua ya kutaka kuondoa chama cha Jubilee kutoka kwa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya na kuweza kujiunga na chama chake Rais William Samoei Ruto, ukipenda muungano wake William Samoei Ruto wa Kenya Kwanza. Kesi hiyo iliweza kuwasilishwa mahakamani ni upande wake Uhuru Kenyatta pamoja na katibu wa chama hicho ambaye ni Jeremiah Kioni, ambao walikuwa wakipinga hatua ya msajili wa vyama hapa nchini ambaye ni Anne Nderitu kuweza kuidhinisha Sabina Chege na Kanini Kega kama viongozi wapya wa chama cha Jubilee na kuweza kuwaondoa Uhuru Kenyatta pamoja naye Jeremiah Kioni kutoka uongozini. Ushindi huu mnono wake Raila Odinga naye Uhuru Kenyatta pamoja naye Jeremiah Kioni unakuja kipindi utawala wake Rais William Samoei Ruto pamoja naye Sabina Chege na Kanini Kega umeweza kuandaa mkutano wa chama cha Jubilee, yani National Delegation Committee, mnamo tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2023. Katika mkutano wake Uhuru Kenyatta, Raila Odinga pamoja na Jeremiah Kioni, chama cha Jubilee mnamo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2023 waliweza kuwafukuza na kuweza kuwafuta kutoka kwa sajili ya chama cha Jubilee Bwana Kanini Kega, Sabina Chege, Jimmy Angwenyi, Naomi Shaban, Peter Mositet, Gatobu Kinuthia, Aden Keynan pamoja naye Joshua Kutuny walioweza kuhama ama walioweza kuhamia upande wa Rais William Samoei Ruto upande wa Kenya Kwanza.